Anayefuata kakaangu anaitwa Shaban Katwila Suzuki. Hii inaitwa Suzuki.
Asalamu alaykum. Yanga oye! Injinia Hersi oye! Waziri Mchengerwa oye! Mama Fatma oye! Abbas Karimba oye! Viongozi wote kwa ujumla oye! Wananchi oye! Mimi naitwa Shabani Katwila almaarufu Suzuki. Suzuki wa Yanga ni mimi. Mnakumbuka mwaka 75 Young African ilifukuza wachezaji wote kwa utovu wa nidhamu. Mimi nilikuwa mchezaji wa kwanza kuingia Young African kutoka Mwadui na nilikuwa ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo Yanga ilikuwa haina mchezaji tena wa taifa. Nilipoingia mimi ndio nikawa mchezaji mmoja wa Yanga na wakilisha Yanga kwenye timu ya taifa. Kuanzia 75 mpaka 80 manyaunyau haya yalikuwa yanasumbua timu ya mpira. Lakini kwa uongozi imara wa mama yangu Mama Fatma, mwaka 81 aliita timu nzima ya Yanga Africans, njooni Zanzibar. Tukaenda Zanzibar. Mama akasema iwe mwanzo na mwisho kufungwa na Simba. Nikamwambia mama, naomba mambo mawili, naomba viatu kwa wachezaji wote na kanzu. Mama alifanya hivyo. Mama nakumbuka tulikuwa nyumbani kwake, kwa hiyo wachezaji wote tulipata viatu vya mpira na akatunulia kanzu. Tuliporudi mwaka 81 ndio mara ya kwanza tunaingia Simba na Yanga tukadraw. Nafikiri kuna ile aliingia Masha Mkame akasawazisha, marehemu Mkame akasawazisha. Kuanzia hapo mpaka naacha mpira mwaka 84 hao mandugu hawakufunga. Yanga wewe. Sasa tumepata uongozi bora, Engineer Hersi, wawekezaji wazuri, na mpaka leo tunathaminiwa kuja kwenye mkutano mkuu namna hii. Tunawapongeza sana na Mheshimiwa Hersi na kamati yake na viongozi wenzake. Mungu awabariki sana. Naamini kwa mafanikio haya yaliyopatikana na usajili huu unaokuja, Mandundu atalala hoi kila siku. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Yanga oye! Anayefuata Suleiman Jongo Mazola. Kitasa Kiruka na Kitasa Itafu. Pacha wake alikuwa anaitwa Charles Bwanga marehemu.
Yanga oye! Kwa majina anaitwa Suleiman Jongo. Mimi nimeanza kuchezea Yanga kuanzia mwaka 1975 mpaka 1983, na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wachezaji waliofukuzwa Yanga kwenye mwaka 1976, na hawa waliofukuzwa walihama Yanga wakaenda kufungua kuanzisha PANA, lakini mimi niliamua kubaki Yanga kuanzia mwaka huo 76 mpaka nimemaliza kucheza mwaka 83.
Anayefuata Mwarabu, Yanga alikuwa na Mwarabu tangu zamani, Ahmed Amasha.
Yanga oye! Yanga oye! Jina naitwa Ahmed Amasha, nimejiunga na Yanga mwaka 80 nikitokea Makambako Morogoro mpaka mwaka 85 nikaondoka kwenda Arabuni. Sasa mimi ni kocha. Asante.
Yanga oye! Anayefuata ni Salvatore Edward.
Yanga oye!
Tumuombe Mwenyezi Mungu asimame nasi, kwa sababu Mungu atakaposimama nasi hakuna ambaye anaweza kushindana na sisi. Nimejiunga Yanga toka mwaka 1995 mpaka 2004. Nashukuru sana, kila la heri. Na jambo moja napenda kuambia viongozi wangu, katika maisha unapokuwa katika topu, katika hali ya juu, tusibweteke, tuzidi kukaza, tupige nini, tupate kufikia juu. Kila la heri.
Anayefuata Abedi Mziba Tekero.
Wananchi hoye! Wananchi hoye! Mimi kwa majina naitwa Abedi Mziba. Jina la Tekero nilipa nyinyi humu. Kwa hiyo mtajua maana Tekero nini. Kisapoti chumba hiki jamani. Kisapoti chuma hiki bwana. Asanteni. Niliingia Yanga mwaka 81 mwishoni mpaka 2000 na mpaka 92.
Asante. Anayefuata Anwar Awad Dogo.
Yanga oye! Mimi nimeingia Yanga 95, nimetokea Yanga B, naitwa Anwari Awazi. Asante.
Anayefuata sasa hivi ni Umar Hussein Kiga. Babu yetu huyu.
Yanga oye! Yanga juu! Mimi naitwa Omar Hussein au Kevin Keegan, jina la Nabii. Nimeanza kuichezea Yanga tokea mwaka 1978 mpaka 1988.
Anayefuata Ishaq Hassan Chuku. Asante.
Yanga oye! Mimi naitwa Isiaka Hassan. Hilo chuku mmenipa nyinyi wenyewe. Nimeanza kucheza tangu 78 mpaka 87.
Anayefuata ni Edibini Mnyamila.
Yanga wewe. Kwa jina naitwa Edwin Jonas Nyamira, nimejiunga na Yanga nikitoka shule mwaka 1993 mpaka 2002. Nashukuru sana.
Anayefuata mwisho ni Mohamed Hussein Machinga. Jamani, huyu narudia tena pia historia yake kwamba hata tunapokuwa na wachezaji wetu hapa tunawaambia jamani, historia yake haijavunjwa. Injinia anasema atavunja kabati mtu atakayevunja rekodi ya huyu. Sasa kila anapofika goli la 23 sio anafanya nini, huyu anaishia hapo hapo.
Yanga oye! Mimi naitwa Mohamed Hussein Daima Chingawana. Nimecheza Yanga kuanzia 93 mpaka 2000. Asanteni sana.
Jamani, nafikiri tumemaliza, ila sasa kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunashukuru sana uongozi ambao upo sasa hivi, kwa sababu uongozi umetuthaminisha, uongozi umetuthaminisha, uongozi huu kwa matokeo ambayo yanatokea Yanga sasa hivi. Hata tukiendesha gari zetu hatufungi vioo sasa hivi, tunaacha wazi kwa ajili ya uongozi. Umetuthaminisha, tunawashukuru sana jamani, tunawashukuru, tunawashukuru. Asante.
Asante sana Chairman Kapira. Kuna ombi hapa amelitoa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans, Yanga Makanga. Ameniambia asili ya yeye kupewa jina la Yanga ni mwaka 74 wakati Simba anakufa ya Madamu. Kwa hiyo anaomba kulikuwepo kama kuna mchezaji alikuwepo kwenye mechi hiyo ana zawadi yake. Huyo ndio ilikuwa asili yeye kuitwa Yanga Makanga. Basi zawadi yake atafikishiwa. Asante sana. Kwa Makanga tutakabidhi zawadi yako. Makofi mengi kwa walegendari wetu. Na kimsingi ukiwaangalia hawa wazee vizuri, ukitumia focus vizuri, ukiwatazama hawa wazee, ukiwaongezea Pacome hawa, kuna mtu anakufa. Uongo kweli?
Yaani Pacome tu akiingia hapa na Nzengeli hata bila kutaka. Hongereni sana. Sisi kama wananchi tunajivunia sana uwepo wenu sana. Wazee wa Yanga wachokichoki. Ni raha injinia wanapotoa Yanga hivi. Na wazee ni watu fiti. Katibu wa kikao,